Ni siku ingine mpya kwetu, siku ya Jumatano, ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka, ili tukianza shughuli za siku tukaweze kuanza kama tumeweza kubarikiwa. Kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, karibu katika neno la Mungu. Tutalipata kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18. Tasoma mstari wa kwanza tufike ule wa 8. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapaswa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, amchi Mungu wala anjali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kuninjia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia? Nitarudia mstari wa 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana-Adamu, je, ataiona imani duniani? Asanti Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Nena nasi kwa njia ya kipekee ili neno lako litufungue macho yetu, litutie nguvu, na zaidi ya yote lituimarishe katika mwenendo wetu wa kila siku. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mahali ambapo tumesoma ni Yesu mwenyewe anaongea mfano, na tunaona ya kwamba ilifika wakati ikabidi aongee na mfano. Na ninashukuru huyu Yesu kwa maana wakati mwingi katika Biblia ameongea mifano ambayo ni mambo ambayo tunayafanya sisi kama wanadamu hapa duniani. Na hapa tunaona ya kwamba anaongea juu ya sisi wa Kristo inatupaswa kuomba. Inatupasa kumuomba Mungu, na ni siku zote, sio wakati fulani na sio kwa masaa fulani ama kwa kiwango fulani, lakini kila wakati. Ningependa tuongee juu ya haya maombi ambayo hayana kikomo. Na tunaona ya kwamba mfano ambao Yesu anapeana hapa, anapeana mfano, anaongea juu ya kadhi. Kadhi ni mtu ambaye anawakilisha watu katika nyakati zao wanapohitaji sheria fulani watendewe haki. Na tunaona Biblia kama vile imenena nasi, Yesu anapeana mfano wa mwanamke ambaye ni mjane. Mtu akiwa mjane ako katika hali ambayo ni desperate, yani ana wa kumtetea na kila mtu ni kama anamuonea. Na tunaona ya kwamba wakati Yesu anaongea haya maneno, anapeana hili jambo, huu mfano kwa watu ambao wanaelewa vizuri mjane ni mtu aina gani. Na tunaona anaongea vile mjane alivyokuwa akienda kwa huyu kadhi. Naye kadhi, Biblia imeeleza ya kwamba katika mfano wa Yesu alikuwa ya kwamba amchi Mungu. Mcha Mungu anaweza mhurumia mjane, anaweza mtendea haki haraka, anaweza msaidia kwa haraka sana, maana anamuelewa. Na anaelewa vile neno la Mungu linasema ya kwamba ni vizuri kuwatunza wajane. Lakini tunaona huyu mtu alikuwa mchi Mungu, huyu kadhi hakuwa anamcha Mungu hata kidogo. Na zaidi ya yote hakuwa anaona mtu kama ni kitu. Yaani alikuwa anadharau watu. Na tunaona huyu mjane alikuwa anakuja kwake kila asubuhi. Anamwambia, ningependa Ufanye jambo ni kwa ajili ya maadui zangu, ili ya kwamba ampatie haki. Alikuwa anatafuta haki kwa ajili ya adui zake. Na Biblia inasema ya kwamba alikaa kila mara akimwendea huyu kadhi. Na ikafika wakati akasema, isipokuwa mimi sioni mtu kama ni mtu ama simuchi Mungu, nitamtendea haki huyu mjane. Na Biblia inasema ya kwamba aliweza kumtendea haki. Na ndio Yesu anatuuliza swali. Je, atawapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu? Yaani Mungu atatujibu maombi yetu, maombi ambayo tunayaomba usiku na mchana, Mungu atayajibu? Hii ni kutuambia ya kwamba sisi kama Wakristo, sisi kama waumini, maisha ambayo tunayaishi ya kila siku, ni vizuri sana tukae katika maombi. Maombi ya kila wakati ama maombi bila kikomo ni kumaanisha ni kuweka mahitaji yetu mbele ya Mungu kila wakati. Kwa kuwaza, kwa kufikiria, unapokumbuka kuna jambo ambalo linalihitaji, unaliweka mbele ya Mungu. Kila wakati unakaa umeliweka mbele za Mungu. Na tunaona ya kwamba hilo jambo litaleta kukua katika mwenendo wetu wa kila siku. Mwenendo wetu wa kila siku, our character. Maisha yetu ya kila siku. Vile tunaendelea kuweka mahitaji yetu mbele ya Mungu bila kukoma. Vile tunaendelea kumuita Mungu usiku na mchana. Ili jambo linatuletea kukomaa katika ule mwenendo wetu wa kila siku. Wale ambao wanatuona, wanaona tunakomaa katika imani. Wanaona tunakomaa katika njia ambazo zinatarajiwa kwa Mkristo, katika njia ambazo zinatarajiwa kwa mtu ambaye ameokoka. Si kuishi maisha ambayo jambo kidogo limenisumbua, ninajipata nimeenda kwa mganga. Jambo kidogo limenisumbua, najipata ya kwamba nimeacha maisha ya utauwa, nimekuwa mtu ambaye hamchi Mungu tena. Hapana. Neno la Mungu linatuhimiza asubuhi ya leo, kila siku, kila asubuhi, mchana na usiku, tuweze kukaa maisha ya kumuomba Mungu, kumwambia Mungu anja zetu, kuweka anja zetu mbele zake, na hivyo tutazidi kukua katika mwenendo, katika imani, na jambo la tatu, tutazidi kukua katika tumaini. Maana tu vile umeendelea kusongeshea Mungu ile anja yako, kumuita kila wakati, ukizunguka pande hii unamweleza, ukifanya hili jambo unamweleza, ukitembea ongea na Mungu. Usipee shetani nafasi ya kuweka mafikira na mawazo mabaya ndani yako. Patia Mungu nafasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila wakati ukitembea, hilo jambo ambalo unalitaka mbele za Mungu, tembea ukimwambia. Fanya jambo ukimwambia, naye atatusaidia. Tutaona tumekuwa katika mwenendo, katika imani yetu na katika tumaini. Biblia imesema, Adamu, nawaambia Mungu atatupatia haki upesi. Yaani Mungu atajibu maombi yetu upesi. Walakini kuna swali. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mtazamaji wangu, nakusihi sana ndani ya Yesu Kristo. Kaa, ishi maisha ya maombi yasiyo na kikomo, naye Mungu atakujibu kwa upesi. Na zaidi ya yote, Mungu anatarajia kurudi kwa mwanaye Yesu Kristo atupate tukiwa tumezidi kuimarika katika imani. Mtazamaji wangu, Mungu akutie nguvu, akubariki sana, akuonekanie kupitia hili neno, akuwezeshe katika mambo ambayo umemwambia Mungu, akupiganie, akutetee, akushindanie, ili usimame useme hakika Mungu ametenda, ili uendelee kukua katika mwenendo wako, ufurahie maisha ya utauwa, ufurahie maisha ya kumuita Mungu.
Bwana akubariki sana. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo umelileta kwetu kwa njia ya kipekee. Tunakuomba Mungu ulifuatilie. Nikiomba ni kwa ajili ya mtazamaji wangu, umtie nguvu kupitia hili neno. Umpe nafasi ya kukaa maisha ya kukuita na kukuomba. Aombe maombi ambayo hayana kikomo. Wakati mwingine shetani huweka uoga ndani yetu, hutia wasiwasi ndani yetu, kutuonyesha ya kwamba Mungu ni kama usikii. Lakini tunakuomba Mungu tusaidie, tutie nguvu zaidi, na kupitia hili neno zidi kunena nasi, ili Mungu katika maombi yetu uweze kutujibu. Tuone Mungu tukiendelea kukua katika mwenendo wetu wa kila siku, tuendelee kukua katika imani, tuendelee kukua katika tumaini lililo ndani ya mwanao Yesu Kristo. Tusaidie kupitia hili neno, na Mungu tembea nasi siku yote. Tunaomba baraka zako, tunaomba ulinzi wako, tunaomba kutembelewa nawe katika njia za kipekee. Acha Mungu tuzidi kukuona ukitenda mema katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Omba bila kukoma na uamini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza na kukujibu na ataweza kukutendea. Na tuishi katika imani. Maana tukiishi katika imani hatutaweza kuona ya kwamba tumeweza kufika mwisho, lakini tutaona kwamba kuna wakati wa Mwenyezi Mungu na ataweza na kututendea, ataweza na kutubariki. Kukawia, kama umeweza kuomba, umeweza kukaa, Mwenyezi Mungu kukawia kwa kukujibu sio kwamba ameweza kukusahau, sio kwamba ameweza, sio kwamba hatunjali, lakini huwa anatujali. Na kukawia kwake sio kwamba ameweza kutusahau. Kukawia kwake wakati mwingine kunakuwa na sababu nzuri, na huwa na sababu nzuri hata kwetu, na huwa pia anatufikiria mema hata kama amekawia kutujibu. Na kama hakimu mwenyewe ambaye hakuwa anamjua Mwenyezi Mungu, ambaye hakuwa anajali binadamu, hakuona mtu kama mtu, bali kwa sababu ya shinikizo aliweza kufikia wakati na akaweza kusema ya kwamba wacha niamue, wacha nikaweze kumpatia huyu mwanamke uamuzi ili akaweze kuachana na mimi, aache kukuja kwangu kila wakati kwa sababu ya shinikizo. Akaweza na kutoa uamuzi. Je, na kwake Mwenyezi Mungu ambaye anatupenda, ambaye anatujali, itakuwa namna gani? Maana anatupenda, si ataweza na kutujibu? Tuendelee na kuamini we Mwenyezi Mungu, maana kwa wakati wake ataweza na kutujibu. Tutaweza na kuona upendo wake mkuu kwetu, maana ni baba yetu na anatujali na anatufikiria mema kila wakati. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akaweze kutembea pamoja nao kwa siku ya leo, akawe pamoja nawe katika kila kazi ambazo utakuwa unazifanya. Na kama ulikuwa unaamka ukiwa umejipangia kwenda mahali, maybe umeamkia, unajua ya kwamba nitaenda kwa hii ofisi na hii nikaweze kutafuta, hata kama ni kazi, hata kama ni kibarua. Toka ukiwa unaamini Mwenyezi Mungu kwamba ataweza na kutenda, na kabisa ataweza na kukutendea, maana umemwamini. Siku njema, siku ya baraka, na neema yake ikufuate na ikufunike. Bye bye.